Katika kutekeleza mradi wa kilimo endelevu jijini Arusha na kutunza mazingira, jamii imeaswa kulima kilimo ikolojia kitakachowawezesha kupata mazao safi na salama na yenye ubora ili kuzidi kulinda afya za walaji dhidi ya magonjwa. Afisa ugani MVIWAARUSHA Juma Mchinja pamoja na wakulima wanaofanya kilimo ikolojia wanaeleza kwa kina faida na namna ya kulima kilimo hiki ikolojia.
Kwa vijiji vyote hivi tunawafundisha wakulima namna sahihi ya kuandaa mashamba ya kulima haya mazao bila kutumia kemikali. Kwa hiyo utakuta tunawafundisha namna ya kuandaa mbolea za asili, kuna namna ya kuandaa booster ya mimea, lakini pia madawa wachanganye mazao, wachanganye majani gani ili waweze kupuliza kwenye mimea yao, basi mwisho wa siku wasitumie kemikali na mbolea za viwandani. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tunajiridhisha kwamba vyakula tunavyozalisha kutoka kwa wakulima wetu wadogo ni safi, ni salama. Kwa upande wa pili, namna ya kuwasaidia wakulima hawa kwenye swala zima la masoko, tunawaunganisha na masoko mbalimbali. Mfano, tuna soko ambalo sasa hivi tunafanya nalo kazi, lipo Arusha mjini, soko la Mesula. Kwa hiyo unakuta wakulima wetu hawa wanauza kupitia lile soko vyakula ambavyo ni safi na salama. Lakini hatuishii hapo kama sehemu ya soko ya bidhaa za kilimo cha kiikolojia ambazo zinazalishwa na wakulima wetu. Tunafanya kazi pia na migahawa mbalimbali. Tuna takriban migahawa 12 ndani ya mji wetu wa Arusha, lakini pia tuna hawa wenye kuuza kwenye magenge mbalimbali mjini, lakini pia na masoko. Kwa hiyo mwisho wa siku kupitia mradi wetu huu tunataka tuhakikishe kwamba jamii yetu inapata vyakula safi na salama.
Kwa hiyo hiki kilimo ekolojia kimenisaidia sana. Natumia vitu asili kuanzia kwenye mbolea, mkojo, na kuja yale matandiko mabaki yanayobaki kwa ng'ombe natandika huku shambani. Kama mnavyoona hivi nimetandika majani kila upande, yani yale mabaki yanayotoka kwa ng'ombe. Kwa hiyo kilimo ekolojia kwangu mimi kimeniinua, kwa sababu wateja wetu wanakuwa wanapenda sana hiki kilimo ekolojia, vyakula tunavyolima kwa njia ya kilimo ekolojia, kwa sababu vinakuwa havina sumu. Kama vile sasa hivi ukienda sokoni ukachukua vile vilivyolimwa kilimo kingine, watu wanakuwa wanaumia vidonda vya tumbo, kansa, lakini vya kwetu vinakuwa havijapigwa dawa yoyote ya kemikali, imepigwa dawa ya asili. Pia watoto wetu wanakuwa na afya nzuri. Pia kupitia hiki kilimo ekolojia, njia ya kienyeji hii mnayoiona, tunapata kipato, watoto wetu wanasoma vizuri.
Kwenye kilimo chetu cha ekolojia na faidi moja. Kwanza, nina uhakika na vyakula tunayokula isiyokuwa na sumu. Moja, ninavyoelekea kwenda shambani napata mboji au mbolea ya asili, yani ya mifugo. Sawa. Kwa kilimo hii imekuwa ni kilimo cha uhakika kwa ajili ya afya yetu, kwa sababu tunakula chakula isiyokuwa na makemiko. Kama unavyoona mboga hizi, unaona hazijashambuliwa na wadudu kulingana na hivyo madawa ya asili.
Hii ni ABC News. Mimi ni Omega Mlai. Kwa habari zote za utalii, mazingira na biashara, endelea kutufuatilia. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.